Sakata ya NYS ni kitumbua ambacho kimeingia mchanga na sasa kimekuwa pia kama mtandao ambao unasambaa na kuwahusisha watu zaidi kila uchao. Wa hivi punde kuhusishwa wakiwa kiongozi wa upande wa wengi bungeni Aden Duale na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen.
I see an attempt by this affidavit, remote as it is, to create or rock the ruling coalition by carefully, systematically, and mischievously picking on key figures from one side of the coalition.
Chama cha TNA hata hivyo kimejitenga na sakata ya NYS na kuwataka wote waliotajwa kwenye sakata hiyo kushirikiana na taasisi za uchunguzi kusafisha majina yao na wala si kujitetea kutumia miungano ya kisiasa wanayoegemea kupitia vyombo vya habari.
Nobody stole on behalf of the Jubilee Coalition. The Jubilee Coalition did not send anyone on a looting mission. And nobody should drag the Jubilee Coalition to protect him or to use it as a threat to defend himself.
Katibu mkuu wa chama cha TNA Onyango Oloo ameelezea kuwa uteuzi wa mawaziri haukuegemea upande wowote wa kisiasa na hivyo si vyema kwa Duale kujitetea kutumia misingi ya kisiasa. Haya kijiri, seneta wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo amewataka wote waliotajwa kwenye sakata NYS kujing'atua kuwezesha uchunguzi kukamilika.
Sasa mama ametambua wakulaji, na wakulaji wengi, wengine ni wajumbe, wengine ni senators, na wanatoka wing ya URP, hiyo chama yenye liwawa juzi. Kumbe walijua hiyo chama ilikuja kuiba Kenya. Sasa wanaua haraka sana, alafu wakimbilie chama ingine kabla hawajagunduliwa.
Sakata NYS inachukua mkondo mpya kila uchao, huku wengi wakiendelea kuhusishwa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.